Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Waqalu laula unzila alayhi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan walalabasna alayhim ma yalbisun walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Jana tulifikia kwenye aya ya 7 inayosema walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, na lau kama tungelikuteremshia kitabu kilichokwishaandikwa, falamasuhu biaidihim, na watu wako wakakishika kwa mikono yao. Wameona kimeteremshwa kutoka mbinguni, kitabu kishaandikwa, wakakishika kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru, waliokufuru wangelisema tu, hadha sihru mubin, huu ni uchawi wa wazi tuliofanyiwa. Waqalu, na wanasema watu wa Maka, laula unzila alayhi malaki, kama ni mtume wa Mungu, kwa nini hakuletewa malaika? Hakushushwa malaika pamoja na yeye, akafuatana na malaika, akatoa mawaidha mitaani, malaika akatumika kuthibitisha anachokisema. Walau anzalna malakan, kama tungetuma malaika, laqudiya al-amru thumma la yunzarun, wangeliangamizwa na wasingelipewa muda. Walau ja'alnahu malaka, na tungeleta mtume malaika, la ja'alnahu rajulan, tungemfanya katika sura ya mtu. Allah anaweza kutuma mtume malaika, lakini kwa mazingira ya watu angekuja katika sura ya mtu. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungemvisha yale tuliyowavisha wao. Yani tungetengeneza muonekano wa mjumbe huyu kwenye mazingira ya hali za waliotumiwa mjumbe. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, kwa hakika wamefanyiwa istihzai mitume wengi niliowatuma kabla yako Muhammad. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, yakawathibitikia yaliyoamuliwa na Allah wale waliofanya istihzai katika wao, matokeo ya istihzai zao yaliyowafika. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 8, waqalu laula unzila alayhi malak, wanasema kwa nini hakuteremshwa pamoja naye malaika? Kwa nini huyu anayesema ni mtume wa Mungu hakuambatishwa na malaika? Maana Mungu alionao huko ni malaika. Yeye huyu jamaa tunamjua, kazaliwa hapa hapa, akaishi hapa hapa, akakulia hapa hapa, leo anadai yeye mtume wa Mungu. Tutaamini vipi? Basi yoyote katika sisi anaweza akadai na yeye mtume wa Mungu, tutamuamini vipi? Basi kiletwe kitu kitakachotusaidia kuamini kuwa huyu ni mtume wa Mungu. Angalau angeshushwa na malaika basi akaambatana naye katika shughuli zake za dawa, akatia nguvu pale ambapo watu hawajaamini, malaika aseme huyu ni mtume kweli, na anayoyasema katumwa na Mola wake.
Yani waqalu laula unzila alayhi malak, maana yake halla unzila ala Muhammadin malaka, ala Muhammadin malakun, kwa nini hakuteremshwa kwa Muhammad malaika? Yashhadu nubuwatahu wa sidqahu, malaika ambaye atuthibitishie kwa ushahidi utume wake na atuthibitishie ukweli wa maneno yake anayoyasema. Walaula, na neno laula bimaana halla litahdidi, maana yake halla, mbona hajateremshwa. Laula, mbona hajateremshwa. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, maana yake laula unzila alayhi malak, halla unzila alayhi malakun bihaithu narahu, kwa nini hajateremshwa pamoja na Muhammad malaika ambaye na sisi tunamuona? Bihaithu, kwa namna ambayo narahu, na sisi tumuone. Malaika anashuka, Jibril ndo anaoleta wahi, lakini akija haonekani na mtu. Wao walidai kwa nini asije malaika ambaye na sisi tunamuona? Wayukallimuna, tena huyo malaika awe na access ya kuongea na sisi, akisema tunamsikia. Aje malaika afuatane na Muhammad anayedai mtume wa Mungu, wayukallimuna, aongee na sisi huyo malaika, annahu nabiyun, huyu mwenzenu ni nabii kweli. Wa hadha min abatilihim, na maneno haya ni katika batili zao makafiri waliokuwa wanatoa, almuhaqiqatu, zilizokuwa zinathibitisha ukafiri wao, wanaongea maneno ya ovyo. Wa khurafatihim, na ni maneno yaliyokuwa yanatokana na mazao ya akili zao. Almulafaqa, maneno ambayo hayaingii hata katika utu ukiyapima, maneno mabaya. Allati, ni maneno ambayo yataallaluna biha, wanayatumia kama ni sababu za kumkataa huyu mtume. Sababu zao ni kwamba anachokidai huyu jamaa anaweza akakidai yoyote yoyote, anaweza akaibuka akasema mimi mtume. Kwa nini asiwe na ishara itakayotusaidia kujua huyu kweli mtume wa Mungu, ili nafsi zetu zikatulia, tukakubali, tukaamini anayoyasema. Walikuwa wanatumia hoja kama hizo, wanaita Kiswahili hoja za nguvu. Sio nguvu ya hoja, hawategemei nguvu ya hoja, yaani hawatengenezi hoja ambayo ile hoja yenyewe ina nguvu ya kumshawishi mtu kukubali, lakini wanatengeneza mambo wayalazimishe yakubaliane na wanachokidai. Kwa hiyo hizi walikuwa wanatengeneza kama ndo hoja, kwa nini tunampinga Muhammad? Kullama daqat alaihim alhiyala, kila wanapofanya hila na hila zao zikafeli, wakawa hawafanikiwi. Waayayat bihim alilal, na kila wanapotengeneza sababu pia zikafeli, wao wanatunga jambo jingine. Wanaweza kufanya hili likawa halikufanya kazi, wakatunga jingine lisifanye kazi, lakini walikuwa wanajituma, hawaishiwi na sababu. Walau anzalna malakan, Allah anasema walau anzalna malaka, na lau kama tungeliteremsha malaika akawa ni mjumbe wa kufikisha ujumbe wetu kwa watu, laqudhiya al-amru, hii kesi ingelimalizwa mapema, bimaana hawa watu wangeangamizwa. Na sababu gani waangamizwe? Kwa sababu watu wanapodai muujiza, Allah akatenda akatekeleza madai yao kwa kuufanya huo muujiza, Wakikufuru baada ya hapo, Allah huangamiza, huwapa adhabu. Na hili walilokuwa wanalidai sio kwamba Allah anashindwa kulifanya, angelifanya, lakini bado wangelikufuru tu. Ndo kama hiyo aya ya juu ilivyosema, hata wangeletewa kitabu kilichokwishaandikwa kutoka mbinguni wakakishika kwa mikono yao, wangekataa tu baada ya kukiona, wakasema tumefanyiwa uchawi. Wamedai malaika, Allah ana uwezo wa kumtuma malaika akamfanya kama mtu akaja akahubiri, lakini bado wangepinga. Na kama wangepinga baada ya kuomba muujiza na muujiza ushafanywa, ingekuwa ni sababu ya kuangamizwa. Na Allah hakuwa na haja ya kuangamiza mapema. Kwa hiyo wamedai, Allah hakutenda madai yao, hakuyatekeleza. Na sababu ya kutokutekeleza akasema, walau anzalna malakan, na lau kama tungelituma malaika, laqudhiya al-amru, kesi yao ingelikuwa imemalizwa mapema, tungelishawaangamiza. Yani maana yake, lau anzalna almalaka kama iqtarahu, lau tungelimtuma malaika kama walivyodai wenyewe, waayanuhu, wakamuona kwa macho yao huyu malaika, thumma kafaru, alafu wakakufuru baada ya kumuona, la haqa ihlakuhum, wangelilazimika kuangamizwa, ingethibiti kuangamizwa kwao. Kama jarat adatullahi, kama ilivyopita dasturi ya Allah huko nyuma kwa umma zilizopita, bi anna man talaba ayatan, yoyote katika wanadamu anayedai muujiza wake, washapita umma za zamani wamedai wenyewe miujiza, wakapewa na sharti, walipovunja sharti wakaangamizwa. Hiyo ndo ada ya Allah. Kama jarat adatullahi, kama inavyopita ada ya Allah, bi anna man talaba ayatan, mtu anayedai muujiza, thumma lam yu'min, halafu asiamini baada ya muujiza kutekelezwa, ahlakahu Allahu halan, Allah humwangamiza papo hapo. Kwa hiyo na wao wanadai jambo kama hilo, Allah uwezo wa kulitenda hilo anao. Kama baada ya kudai wangetendewa walichokidai halafu wakakufuru, ingekuwa ni sababu ya kuangamizwa kwao, na Allah hakutaka kufanya hivyo kwa sasa. Thumma la yunzarun, na wala wasingepewa muda wasubirie labda miezi miwili, mwaka mmoja au siku tatu. Wameomba jambo, wanapewa masharti, mnaomba lakini mkikufuru tutatia adabu. Haya, tuletee. Likiletwa wakikufuru wanaangamizwa. Thumma la yumhaluna wala yuakharuna, wasingelipewa muda wakasubirishwa kidogo au kucheleweshwa mpaka baada ya kitambo fulani. Wal ayatu, na aya hii, katalili liadami ijabati talabihim, aya hii ameiweka Allah kama ni sababu ya kutokujibiwa madai yao. Wamedai mengi, lakini Allah huyapuuza, hayatekelezi, kwa sababu wakitekelezewa wanayoyadai wanaharakisha kuangamizwa kwao. Fa innahum fi dhalika iqtirah, fa innahum fi dhalika liqtirah, hawa jamaa katika madai yao haya waliodai, kalbahithu an hatfihi bidhilfihi, ni kama mtu anayetaka kujiteketeza mwenyewe. Na Allah hakutaka hawa awaangamize kama alivyoangamiza waliopita zamani. Walau ja'alnahu malakan, na kama tungejalia kuleta mtume malaika, la ja'alnahu rajula, tungemfanya katika sura ya mtu. Walau ja'alnahu malaka, kama tungejalia mtume malaika, la ja'alnahu rajula, tungemjalia katika sura au umbo la mtu. Yani maana yake, lau ja'alna rasula malakan, kama tungejalia mtume tukamtuma kwa hawa watu mtume wa kimalaika, malaika tukamfanya mtume kwa watu, lakana fi surati rajulin, angelikuja katika sura ya mtu.
Liannahum la taqata lahum ala ru'yati almalaki, wanadamu hawana uwezo wa kumuona malaika kwa umbo lake kama alivyoumbwa. Yani akija mmoja tukamuona tunakufa sote kwa kumuona tu, kabla hajafanya action yoyote tunakufa sote. Sasa ili akopu na mazingira ya watu, Allah angezimua ile hali, angemleta kwa sura ya mtu, ikawa ni wepesi kuamiliana naye, wakavumilia kuwa naye. Akija malaika kwa sura yake malaika, shida. Huyo mtume alipomuona malaika kwa sura yake malaika siku ya kwanza, karudi kwake anasema na homa, dathiruni dathiruni, sio mchezo. Na yeye ndo kaandaliwa kuwa ni mtume wa Mungu, katolewa kila kitu katika vyenye udhaifu wa binadamu, lakini alipomuona na yeye hali yake haikuwa nzuri. Sasa kama wanadai aletwe malaika, Allah anao uwezo wa kumleta malaika, lakini kwa mazingira ya watu na hali zao, malaika angekuja kwa sura yao, sura ya watu. Lau ja'alna rasula malakan, kama tungemjalia mtume malaika, lakana fi surati rajulin, angekuwa katika sura ya mtu. Liannahum la taqata lahum ala ru'yati almalaki fi suratihi, kwa sababu watu hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwenye sura yake aliyoumbiwa nayo, anatisha. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungeliwachanganyia, tungewawekea maumbo, formation kama walionayo wanadamu, zile tabia za kibinadamu binadamu ndo wangeonekana nazo. Yani la khalatna alaihim ma yukhallituna ala anfusihim, hao malaika kama tungeliwaleta kama mitume, tungewachanganyia yale ambayo tumeyachanganya na wanadamu, tungewatengenezea hali ambazo wanadamu ndo wako nazo. Sasa hiyo kazi yote ya nini? Wa ala duafaihim wa ala duafaihim, wangekuwa wale malaika wako katika udhaifu walionao wanadamu, hali walizonazo wanadamu, na wao ndo wangeonekana nazo, ili wanadamu wahimili kuonana nao. Hawawezi wanadamu kuwaona malaika kwa sura zao walizoumbiwa. Fa innahum law ra'au almalaka fi surati linsani, kwa sababu hawa watu wangemuona malaika katika sura ya binadamu, qalu, wangesema hadha insanu, huyu mwanadamu, sisi tunataka aje malaika. Walau raau almalaka, kama wangemuona malaika fi surati insani, kaja kwa sura ya binadamu, laqalu, hawa watu hawaishiwi na hoja, wangelisema hadha insanun walaysa bimalakin, huyu mwanadamu sio malaika. Wangefanyiwa kitu cha kuwapa wao amani na utulivu, wasitishike, wasiogope, wasije wakafa. Lakini wangefanyiwa hivyo, wangehoji wakasema, tumetaka aletwe malaika, mbona kaja mtu? Maana ndo mtu haishi hoja. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, lau atahum malakun, kama angewajia malaika, ma atahum illa fi surati rajulin, asingekuja malaika huyo ila kwenye sura ya mtu. Liannahum, kwa sababu watu la yastati'una an-nadhara ila almalaika, hawahimili, hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwa umbo lake aliloumbiwa. Hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwa umbo lake aliloumbwa nalo. Mina nuri, kwa sababu malaika kaumbwa kwa nuru. Hawana uwezo walioumbwa kwa udongo wakamwangalia kiumbe aliyeumbwa kwa nuru. Thumma qala taala, alafu akasema Allah mtukufu, Tasliyatan linnabii sallallahu alayhi wasallam, kasema maneno yafuatayo Allah kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambia hii ndo dasturi ya kazi ya utume, unapaswa uwe na uvumilivu. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, wewe sio wa kwanza kufanyiwa kejeli na watu kama hivi. Walaqad istuhzia birusulin, walishafanyiwa istihzai mitume wengi tu niliyowatuma, min qablika, kabla yako. Hii ndo dasturi, wote wenzako niliyowatuma wanakumbana na changamoto kama hizi kwa watu. Kwa hiyo na wewe uvumilie kama walivyovumilia wengine. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na wewe kuwa na subira kama walivyosubiri wale mitume waliofanya kazi zao kwenye mazingira magumu, na wewe vumilia. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, kwa hakika walishafanyiwa istihzai mitume wengi waliokuja kabla yako. Yani wallahi laqad istuhzia, wallahi laqad istahzaa alkafirun, tunaapa kukuthibitishia makafiri wamefanya istihzai min kulli lumami, katika umma zote zilizopelekewa mitume. Wamefanya istihzai biambiyaihim, kuwafanyia manabii wao. Sio wewe ndo unafanyiwa hivi vituko kwa mara ya kwanza. Hii ndo dasturi, watu hawafanani, wengine wazuri, wengine wamepinda. Wallahi wamefanyiwa istihzai mitume waliotumwa kabla yako na makafiri, alladhina bu'ithu ilaihim, mitume ambao wametumwa kwenda kuwalingania watu wao, hao watu wao huwafanyia vituko. Wahaqa billadhina sakhiru minhum, na katika dasturi mwenendo wa Allah, istihzai ikizidi huwathibitikia wale wanaofanya kejeli katika hao watu, makanu bihi yastahziun, yale wanayoyafanyia istihzai. Wanafanya fujo mpaka Allah anaamua kuwatia adabu. Kwa hiyo na watu wako hawataacha kufanya fujo mpaka wastahili adabu. Sasa kwa sababu Allah kasikiliza maombi ya mtume wake Muhammad, yeye mtume kaomba umati wake usifanyiwe maangamizi kama waliofanyiwa watu waliopita, adhabu yao wasubiriwe mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa kilichojiri, adhabu ndogo ndogo tu wamepata. Wameunda majeshi wakapigana vita, wakauawa vitani, wengine wakatekwa, dola zao zikaanguka. Hizi ndo adhabu ndogo ndogo walizozipata duniani kwa umma huu wa mwisho. Hayakuja yale maangamizi kama yaliyotokea kwa Adi, Thamud, Firauni na wengineo. Lakini mtume wetu ameambiwa huu ndio utaratibu wa kazi hii, ina usumbufu, ina magumu yake. Walaqad istuhzia birusulin min qablika, kwa hakika walifanyiwa istihzai mitume wengi waliokuja kabla yako. Wallahi laqad istahzaa alkafirun, wallahi wamefanya istihzai makafiri, min kulli lumami, katika umma zote ambazo zilipelekewa mitume, zilifanya istihzai umma za makafiri, biambiyaihim, kuwafanyia manabii wao, alladhina bu'ithu ilaihim, waliotumwa kwao. Makafiri waliowafanyia istihzai mitume waliotumwa kwao. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, ikawathibitikia wale waliofanya istihzai miongoni mwao, ma kanu bihi yastahziun, matokeo ya zile istihzai walizozifanya, waliangamizwa. Yani ahata wa nazala bihaulai almustahziin, iliwazunguka na kuwashukia wenye kufanya istihzai hawa, birusuli, kuwafanyia mitume, aqibatu istihzaihim, natija, matokeo ya ile istihzai yao, fujo walizozifanya, matokeo yake yakawarudia wenyewe. Wa fi hadha, na katika maneno haya ya Allah, Wa fi hadha al-ikhbar, katika taarifa hii aliyoitoa hapa Allah, tahdidu lilkufari, ni makemeo kwa makafiri waliopo zama hizi, hawa walioletewa mtume wa mwisho. Wenzao huko nyuma walifanya haya haya, hatimaye wakaangamizwa. Kwa hiyo ni angalizo na hawa wanalitafuta hilo ambalo liliwafika wenzao. Qul, sema ewe mtume. Allah akamwamrisha mtume wake, qul, sema, uwaambie watu wako, siru fil ardi, hebu tembeeni katika ardhi, utalii huo. Siru fil ardi, hebu tembeeni katika ardhi ya Allah hii, kwenye maeneo ya kihistoria. Nyinyi mpo Maka, lakini mnajua Iram ulikuwa ni mji maarufu wa kibiashara, ulikuwa na nguvu ya kiutawala. Kaangalieni sasa hivi umebakia magofu na ishara tu kwamba waliishi watu hapa zamani. Kulikuwa kuna watu wa Ad, mnajua maeneo walioishi, ilikuwa ni dola kubwa kwa wakati wao, super power. Walivuma katika historia ya dunia hii, lakini kaangalieni athari ya maeneo walioishi, wamebakia hadithi, hawapo. Sasa tembeeni mujifunze. Qul, sema ewe mtume, anaambiwa mtume wetu Muhammad awaambie watu wake, siru fil ardi, hebu tembeeni katika hii ardhi, utembezi wa kiutafiti, muwe na akili zenye mazingatio. Thumma nzuru, halafu katika kutembea kwenu mutafiti, kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wa watu waliopelekewa mitume wakakadhibisha ulikuwaje mwisho wao? Nyinyi mmeletewa mtume, mnamchezea, mnamkadhibisha, mnamsumbua. Jambo mnalolifanya walishalifanya waliopita kabla yenu. Miji yao sasa hivi imebakia historia. Hebu tembeeni mukaangalie athari ya miji ya watu waliovuma kabla yenu, mwisho wa kejeli zao uliishiaje? Na nyinyi mnataka muendee huko. Siru fil ardi, tembeeni katika ardhi. Thumma nzuru, halafu mtembee kiutafiti, mutume akili zenu, muzingatie kaifa kana aqibatul mukadhibin, ulikuwaje mwisho wa wenye kukadhibisha. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai almustahziin asakhirin, waambie hawa watu wenye kufanya kejeli na maskhara kwenye dini, waambie safiru fil ardi, hebu safirini, tembeeni katika ardhi. Kutembea kwenu kuwe na malengo. Fanzuru, mutembee kiutafiti, muangalie. Wataamalu, na mzingatie, madha halla bilkafarati qablakum, kipi kiliwasibu makafiri waliokufuru kabla yenu. Tembeeni kwenye miji ya zamani ambayo mnajua historia zake, halafu mkajifunze wenzenu hao ambao wamebakia hadithi wamesibiwa na nini? Minal iqabi, katika adhabu, wa alimi aladhabi, iqab ni maangamizi walioyapata, wa alimi aladhabi, na adhabu inayouma. Piteni kwenye miji ya kihistoria muangalie hali wenzenu walifanya mnachokifanya nyinyi, hatimaye yakawafika ya kuwafika. Mkitembea kwenye hiyo miji mkaona athari ya mabaki ya miji yao, litaatabiru, mkizingatia mtapata, mkifanya utafiti mtapata mazingatio kwenye akili zenu. Litaatabiru, ili mzingatie, biathari man khala min alumami, mupate mazingatio ya waliopita katika umma za zamani. Kaifa ahlakahumullahu, namna gani Allah aliwaangamiza. Wa asbahu ibratan lilmu'tabirin, wakabakia mpaka sasa ni somo kwa wale wenye kujifunza, ni mazingatio kwa wale wenye akili za kuzingatia.
Waliishi watu wakawa na mali nyingi, uchumi mkubwa, matajiri mno, maisha ya raha, hatimaye wakabakia historia, hadithi tu, hawapo. Sasa na nyinyi hebu tembeeni kwenye hiyo miji ya kihistoria ambayo munaielewa. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billaili afala taqilun. Nyinyi watu wa Maka mnapita kwenye miji hiyo asubuhi na jioni, munaona athari za miji iliyovuma zamani na mnaiona hali yake ilivyobaki sasa hivi, magofu na athari chache za mbali kwamba hapa palikuwa mji. Sasa nyinyi hamzingatii, hamna akili. Qul, sema ewe Mtume, liman ma fi samawati wal ardi. Hii katika ile mifano tuliyoianza huko juu kuitaja namna Allah alivyowasilisha kwenye sura hii aya zake, ni mtindo wa swali na jawabu. Qul, sema ewe Muhammad, waulize watu wako, liman ma fi samawati wal ardi. Nyinyi mnaona kuna mbingu juu na huko mbinguni kuna vitu vingi vimewekwa, na mnaona nyinyi mko juu ya ardhi hapa mnaishi, na juu ya ardhi ya Allah pana mambo mengi kaweka. Sasa hebu tuulizane, liman, vimemilikiwa na nani? Ni mali ya nani? Ma fi samawati wal ardi, vilivyomo mbinguni na mbingu zenyewe na ardhi na vilivyopo ardhini, ni mali ya nani? Ni mali ya mtu? Si mali ya mtu. Mali ya taifa fulani? Hapana. Kama ni taifa hilo, taifa ni watu, watu ni wanani? Zingatieni vizuri, ni nani anayemiliki mbingu na vilivyoko mbinguni, na ni nani anamiliki ardhi na vilivyopo ardhini, tukiwemo na sisi? Na si wakuja tu. Kila mmoja akiambiwa hebu taja historia yako, una miaka mingapi, anajua nimekuja lini hapa, nani kakuleta. Lazima ufahamu na hilo pia, ulikuja kujaje. Ai, maana yake qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, kuwauliza hawa watu wako, limanil kainatu jami'an khalqan wa milkan wa tasarrufa, viumbe vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, ni vya nani? Vya nani kwa maana tatu: khalqan, aliyeviumba ni nani? Wa milkan, ni nani anavimiliki? Wa tasarrufan, na ni nani anaye maintain, anayevisimamia na kuviendesha? Na hapa ukicha wanasema kuna mbuga zetu, lakini hawapelekei simba chakula wala chui. Habari ya chakula na maisha ya viumbe wa porini, ingawaje tunasema wetu, lakini wallahi hatuchangii hata riziki zao. Anayewamiliki ndo alopanga utaratibu wa riziki zao, vyakula vyao. Ni vya nani vilivyomo mbinguni na ardhini? Aliyeviumba, anayevimiliki na anayetasarrufu katika kuviendesha na kuvisimamia. Swali hilo. Wasualu liiqamati alhujja, swali hili maana yake ni kujenga hoja, kukitisha hoja. Tunaposema la ilaha illa Allah, ina maana hapana anayestahiki ibada za viumbe binadamu ila Allah, kwa sababu Allah ndo mmiliki wa huu ulimwengu na vilivyomo, tukiwemo na sisi. Yeye ndo katumiliki, ndiye aliyetuumba, ndiye ambaye hata sisi tunategemea mipango yake aliyotupangia ya kupata riziki. Yeye ndo Razak. Kasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin.
Hakuna kidudu chochote, kinyama chochote, kiumbe chochote kinachotembea juu ya ardhi katika viumbe vinavyoishi kwa kutegemea mlo, ila ratiba, makadirio ya riziki yake iko kwa Allah. Allah ndo alopanga riziki. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha, Allah anajua kila kiumbe maisha yake ya mwisho na maisha yake ya sasa aliyokadiriwa ya muda kwa ajili ya mtihani, anatujua. Kwa hiyo anasema hastahiki kuabudiwa yote ila yeye. Wewe na werevu wako na utajiri unaoona unao na elimu kubwa uliosoma ukajiona msomi, wewe umekuja hapa huna kitu. Vyote ulivyo navyo ni makadirio ya Allah. Alladhi khalaqa, yeye ndo ambaye kaumba. Khalaqa al-insana min alaqin, Allah kamuumba mwanadamu kutokana na tone la damu. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, soma, Mola wako ni mkarimu kuliko makarimu wote. Mola wako ndiye aliyesomesha akawapa viumbe wake wasomi elimu bilqalami, kwa msaada wa kalamu. Ni Allah ndo anatoa vyote hivi, ingawaje mtu huona kapata mwenyewe kwa ujanja wake. Mimi niko vizuri, nina akili. Nani kakupa akili? Kwani yule aliokosa kabisa ilikuwaje? We uliinunua duka gani? Vyote ulivyonavyo katika vipaji umekadiriwa, umepewa. Alqadiru yupo, ndo anayestahiki aabudiwe. Kama una akili, mshukuru aliyekupa hivyo alivyokupa, usimkufuru. Ndo swali dogo tu, hivi vilivyopo mbinguni na ardhini ni vya nani? Mmiliki wake nani? Kama unajibu hilo swala utajifahamu. Lillahi, ni vya Allah vyote. Wasualu liiqamati alhujja, swali hapa kazi yake ni kujenga au kukitisha, kusimamisha hoja. Ala alkufari, kwa makafiri wale wanaopinga uwepo wa Allah, wakakataa kwamba anastahiki kuabudiwa, wanajiona kwamba wako huru wasiingiliwe kati kwenye maisha yao kwa ujumla. Fahuwa sualu tabkit, anayeulizwa suala hili kajibu hakujibu, ni suala la kumuumbua, kumkatisha tamaa kwamba unachosimamia sio cha haki, sio cha kweli, kusema hakuna Mungu, hakuna Mungu, hivi vitu vimekuja kujaje, vya nani? Qul lillahi, wakikujibu wasikujibu, waambie hivi vitu vyote ni vya Allah, ambaye anasema abudiwe peke yake, asishirikishwe na chochote. Qul lahum, waambie, takriran wa tanbiha, yani wakaririshe, waelekeze kwenye nyoyo zao na kwenye nafsi zao, wakiri ukweli huo, mbingu na ardhi mmiliki wake ni Allah. Watanbihan, na watanabahishe kama hawaelewi waelewe. Hiya lillahi, ulimwengu mbinguni na ardhini na vilivyomo ndani ya maeneo hayo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alkufara, kwa sababu makafiri, yuwafiquna ala dhalika bidarura, hili wanalikubali makafiri wote, wanajua yupo the Lord, the creator, muumba yupo. Hili ukiwauliza hawana jinsi, hawatajibu tofauti, wanajua yuko muumba. Lakini tena kujitia kwao hamnazo, wengine ndo wanatengeneza dhana mbalimbali, wakasema yeye ana mambo yake huko na sisi tuna mambo yetu hapa, hawezi kuingilia mambo yetu, sisi tuko huru kufanya kila ambacho tunaweza kufanya. Lakini wanamjua, liannahu khaliqun likulli, liannahu khaliqul kulli, Allah ndiye aliyeumba vyote vilivyoumbwa mbinguni na ardhini, imma bi'tirafihim au biqiyami alhujjati alaihim, wanatambua ukweli wa kwamba ulimwengu una mwenyewe muumba, sawa sawa kama watatoa ikrari wakubali, au kwa kulazimishwa kwa hoja ambazo watashindwa kuzijibu. Watalazimika wakubali hivi vitu vina mwenyewe, vina mwanzo na vina mwisho. Kataba ala nafsihi rahma, Allah amejiandikia mwenyewe rehma. Kataba, ameandika Allah, amejifaradhishia, ala nafsihi, yeye mwenyewe, arrahma, amejifaradhishia rehma. Kuna hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, lamma qadha Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu, mbingu na vilivyoko mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, kataba ala nafsihi, alijiwekea mkataba yeye mwenyewe, kajiandikia yeye mwenyewe Allah, fi kitabin, kwenye kitabu, wa huwa maudhuun indahu, kitabu hichi anacho mwenyewe chenye mikataba yake na kadari ya uendeshaji wa ulimwengu huu tangu mwanzo mpaka mwisho. Ana kitabu chake kajiandikia humo, anna rahmati taghlibu ghadabi, rehema zangu siku zote zitashinda ghadhabu zangu. Yani Allah anakasirika, ana ghadhabu, yanafanywa mambo haridhiki nayo, hakubaliani nayo, mabaya, lakini anasema kajiandikia mkataba, rehema zake ziko mbele, zinashinda ghadhabu zake. Na ndio maana yanatendeka mambo ya kuudhi, lakini ukakuta Allah anavumilia, hapelekeshwi na yanayotendwa na viumbe wake akakurupuka tu kuleta adhabu kiholela holela, kwa sababu rehema zake ziko mbele, zimeishinda ghadhabu yake. Kwa hiyo yanayojiri ulimwenguni sio kwamba hayaoni, na si kama yote karidhia, anafurahika nayo. Anasema kataba ala nafsihi rahma, kajiandikia mwenyewe rehma. Yeye ni mwingi wa kurehemu, arrahmanu rahim. Yani alzama nafsahu rahmata, Allah ameilazimisha nafsi yake kuwa ni yenye rehema, tafadulan wa ihsanan, kwa sababu ya kuweka ile fadla na ihsani. Walgharadhu, na malengo ya Allah kusema hivi, atalatufu fi duaihim ila al-iman, anatangaza yeye mwenyewe Allah upole katika kuwaita, kuwalingania waja wake waje katika imani. Hatumii force, hatumii nguvu, hawalazimishi, na hata hao mitume wamekatazwa kufanya hivyo. La ikraha fi dini, asiingizwe mtu kwenye dini kwa kulazimishwa, kwa silaha, kwa nguvu, ukitaka usitake, by hook and crook. Hataki hivyo, kwa sababu yeye kajiandikia rehma. Kasi katoa maagizo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ewe mtume, walinganie watu kuwaita kwenye dini ya Mola wako kwa kutumia hikma na mawaidha mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na ikibidi mujadili jambo, tumia hoja nzuri, tafuta namna nzuri zaidi ya kujenga kwako hoja. Ongea kistaarabu, kwa adabu na heshima. Hata kama wao watakuwa wanatukana wanafanyaje, wewe kuwa makini katika kuongea nao. Yote ni ishara ya kwamba anataka upole, utaratibu, hoja zitumike, na halafu pasitumike nguvu yoyote katika kuwalingania watu, kuwaita kwenye imani. Wa inabatihim ila rrahmani, na pia ni mbinu ambayo Allah anataka hikma ikitumika, busara na maneno mazuri, unawachukua watu mpaka wenye vichwa ngumu taratibu kuwaelekeza upande wa Mola wao mwingi wa rehema. Wengine inachukua muda mrefu mpaka wakafahamu. Kwa hiyo wewe mlinganiaji ndo uwe na uvumilivu, usihamaki wakati wao wanapohamaki, usiseme maneno mabovu wakati wao wanapotukana. Kila siku tafuta njia nzuri zaidi ya kuwaelekeza kwa hoja na dalili.
Wa kufahamu, anayehitaji muda mrefu, basi huo muda mrefu unaweza ukahukumu baada ya muda akafahamu. Aliyekuwa ni fungu la kukosa, juhudi zako zote zitaisha, ataondoka hivyo hivyo na ukafiri na ujinga wake, hawezi kufahamu. Kwa hiyo huyu ni mtume, ni mtu anafahamishwa utaratibu wa kazi, anaambiwa hii kazi ina changamoto nyingi, unahitaji na wewe uwe na uvumilivu, lakini busara, hikma, kujenga hoja, lugha nzuri vinahitajika kuongea na hawa watu. Kataba ala nafsihi rahma, Allah mwenyewe amejikatibia rehma kwenye nafsi yake. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi. Leo mko duniani, yanajiri yanayojiri, changamoto unaziona hizo, lakini Allah aliyejiandikia rehema, wallahi kuna siku atakukusanyeni pamoja kwenye siku inayoitwa siku ya Kiyama. La raiba fihi, na jambo hili sio utani, halina shaka, lipo mkikubali, lipo mkikataa, lipo mkijiandaa na lipo msipojiandaa, shauri zenu. Hii siku ipo tu na nyinyi ndo wahusika. Kwa msidanganyike na rehma za Allah kwamba kavumilia, yuko kimya, mnafanya mnayofanya, mambo mnaona yako sawa tu. Hapana, ni kwa sababu ya rehma ya Allah, lakini kwake mtarudi. La yajma'annakum, wallahi atakukusanyeni pamoja nyote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, ila yaumil qiyama, kwenye siku ya Kiyama. La raiba fihi, na jambo hilo halina shaka, lipo tu. Yani la yahshurannakum min quburikum, atakukusanyeni baada ya kukufufueni kutoka kwenye makaburi yenu. Mabuthina ila yaumil qiyama, mtafufuliwa mrejeshewe uhai kwenye hiyo siku ya Kiyama. Alladhi la shakka fihi, ni siku ambayo haina shaka, ni kweli ipo. Kama mna akili jiandaeni, na wakati wa kujiandaa ndo huu. Haya maisha yenu ya duniani ndo kipindi cha kujiandaa na mambo yanayokuja siku ya Kiyama. Halina shaka jambo hilo lipo, na nyinyi ndo wahusika wa siku ya Kiyama. Atakukusanyeni pamoja baada ya kukutoeni kwenye makaburi yenu, liujazikum biamalikum, akulipeni kwa amali zenu, kile ambacho mmefanya atakwenda kukupeni malipo yake. Sasa hivi Ramadhani watu wanakula mchana tena kwa wingi, kwa fujo, wanazini mchana. Waislamu ukimuuliza we si Muislamu, asema si Muislamu mimi. Kisa ni tour guide, anaongoza watalii. Watalii si Waislamu, wana ruhusa ya kula na wametengewa mwahala maalum wa kula, lakini wanaowatembeza watalii na wao wanaingia nao pamoja, wanapiga msosi kama kawaida. Ramadhani hii yanafanyika. Kwa hiyo tuna msiba mkubwa Waislamu wa Unguja, kizazi kinaharibika. Yaani watoto utafikiri hawakuzaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lakini tumeambiwa tusiwe watu wa fujo. Hikma itumike, mawaidha mazuri, jenga hoja, ongea nao kwa dalili. Kama ni wakuelewa wataelewa, kama ndo fungu la kukosa we utakuwa huna dhima, kwa sababu umeshamfikishia. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi, wallahi Allah atakukusanyeni pamoja siku ya Kiyama, na jambo hili halina shaka ndani yake. Liyujazikum bi'amalikum, mkusanyiko huo atakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichotenda hapa. Kama wewe ndo unatenda hicho, ndo dili yako sawa. Alladhina khasiru anfusahum, hiyo siku mtakayokusanywa mbele ya Mola wenu, watakaokuja kujikuta wametia nafsi zao katika hasara, fahum la yu'minun, ni wale ambao haya wanayoambiwa sasa hawayaamini. Usifanye hilo kosa, haamini kama kosa anafanya hili, ufanye muhimu, ni faradhi limehimizwa, anasema mimi sioni faida yake, achana na mimi, wewe chukua time yako, sawa. Mitume wamekuja kuwafahamisha walio hai kwenye maisha haya. Hapa mahala ni sensitive, tena ni muhimu sana kwa maisha yako yajayo. Tumia wakati huu kujitengenezea ya huko.
Mwenye akili ndo anafahamu, anafanya. Asiye na akili ndo anatia katika hasara nafsi yake mwenyewe. Alladhina khasiru anfusahum, watu waliozitia nafsi zao kwenye hasara, fahum la yu'minun, ni wale ambao hawaamini. Wanaambiwa mengi lakini hakuna wanaloamini hata moja. Kwa hiyo yeye mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani anaamua kuzini mchana, anakula mchana. Mwingine yule anayeona shida ndo kidogo husema mimi Ramadhani yangu naenda kufungia bara, mara hii naenda kufungia bara. Maana huko akifika huko mikoani haulizwi na mtu, piga pombe zake kama kawaida, anafanya yake wala hakerwi na mtu. Lakini hapa watu watamfuatilia, watamwambia mwambia, anaondoka. Lakini maisha ya hapa ni ya mpito. Yani maana yake alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Adauha, wamezitelekeza, wamezipoteza nafsi zao, bikufrihim, kwa sababu ya kule kukataa kataa kwao, yale wanayolinganiwa wanayakufuru. Wa amalihim sayyi'a, na matendo yao kwenye practice wanatenda mabaya, yale mabaya ndo amali yao, wakenda kulipwa wanalipwa mabaya, maana ndo walioyafanya. Kwa hiyo nafasi wamepewa yenye faida, hawakuitumia vizuri. Kwa hiyo maadamu hawakuitumia kwa faida, watapata hasara kinyume chake. Alladhina khasiru anfusahum, bimaana alladhina adauha, wale waliozipoteza nafsi zao, bikufrihim, kwa kule kukufuru kwao. Kila wakilinganiwa dini hawana habari na dini, wanakufuru. Wa amalihim sayyi'a, matendo yao wanayotenda ni mabaya. Kila wakiambiwa hili baya, lililohimizwa ni hili zuri, lile zuri yeye ndo huona baya na baya ndo akaona zuri. Ni hasara ya nafsi yake mwenyewe. Fi dunia, wanayafanya hayo katika dunia yao, kwenye maisha haya ya sasa. Fahum la yu'minun, watu hawa hawaamini kile walicholinganiwa, hawakukiamini. Walihadha la yuqamu lahum waznun fil akhirah, na kwa sababu ya kufanya mambo kinyume nyume kama hivi, zuri kwake ndo baya na baya kwake ni zuri, hawezi kupata uzito kwenye mema siku ya Kiyama. La yuqamu lahum waznun fil akhirah, hawaendi kupata uzito kwenye amali njema kwenye maisha yajayo ya akhira, kwa sababu hanazo hizo amali njema eti. Na huko kunapimwa amali tu, upande mmoja nzuri, upande mmoja mbaya. Hizo nzuri ndo hana, hakutaka kufanya, na zile mbaya ndizo alizozilimbikiza kwa wingi. Kwa hiyo mizani yake itakuwa iko katika upande wa maovu. Walaisa lahum nasibun fiha, watakapoondoka katika hali hiyo duniani, laisa lahum nasibun fiha, hawatokuwa na sehemu yoyote ya kheri kwenye hayo maisha ya akhera, siwa aljahim, zaidi ya kuingia kwenye moto wa jahim, wal adhabil alim, na adhabu inayo maumivu makubwa. Ndicho alichokiandaa tangu utoto wake, ujana wake, utu uzima wake, yuko kwenye shari tu na maasia, mpaka mauti yanamkuta huko, mlevi, muhuni. Sasa akapate nini anakokwenda? Alichokiandaa ni shari. Kwa hiyo hana atakachopata zaidi ya kuingia kwenye moto wa jahim na adhabu zilizomo humo motoni, ndani ya moto, lakini mna adhabu nyingine mbalimbali. Wal adhabil alim, atapata adhabu inayouma. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Narudia tena kama dasturi mara moja. Waqalu laula unzila alayhi malak, wanasema watu, kwa nini huyu anayeitwa mtume hakuteremshwa na malaika? Laula unzila alayhi malakun, kwa nini hakuteremshwa na malaika? Walau anzalna malakan, na lau kama tungeteremsha malaika, laqudiya al-amru, tungelishawahukumu, tungewaangamiza. Hii kesi yao ingekuwa imeisha, maana wangekufuru na tungewaangamiza. Thumma la yundharun, kesha baada ya kukufuru wasingelipewa muda, adhabu ingewajia haraka.
Walau ja'alnahu malakan, na kama tungejalia mtume malaika, la ja'alnahu rajula, tungelimfanya mtu, kwa sababu malaika hawana uwezo watu wa kuhimili kumuona. Kama tungemtuma malaika, tungemjaalia awe mtu, awe katika muonekano wa mtu. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungewachanganyia watu wayaone yale ambayo wanayo wao. Huyu mwenzetu kavaa nguo, ana nyumba yake, anakwenda, lakini anaishi hapa. Mambo kama alionayo mwanadamu. Ingawaje malaika hali chakula, hanywi kinywaji, lakini wangetengenezewa muonekano ambao wanaweza kustahamili kuona, angefanywa kama mtu. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, anaambiwa Mtume, watu wako wanakufanyia kejeli, shere, lakini wewe sio wa kwanza kufanyiwa haya. Walaqad istuhzia, kwa hakika wamefanyiwa istihzai, birusulin min qablika, mitume wengi waliotumwa kabla yako. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, yakawathibitikia wale waliofanya kejeli katika watu, ma kanu bihi yastahziun, matokeo ya kile walichokuwa wanakifanyia istihzai, waliangamizwa. Kwa ufupi, adhabu iliwafika kwa sababu ya kuwafanyia mitume wa Mungu istihzai. Qul, sema ewe Mtume, siru fil ardi, hebu kuweni na akili, tembeeni katika ardhi hii utembeaji wa kitaaluma, mufanye research. Thumma nzuru, kesha muzingatie. Hiyo unzuru ndo research. Tembeeni mufanye utafiti ili mpate kujifunza kaifa kana aqibatul mukadhibin, watu waliokadhibisha huku nyuma kabla yetu, mwisho wao ulikuwaje? Mkitembea mtaona hizi athari, na nyinyi zingatieni. Qul, sema ewe Mtume, liman ma fi samawati wal ardi, ni vya nani vilivyopo mbinguni na ardhini? Aliyeviumba, anayevimiliki, anayeviendesha ni nani? Nani analisimamia jua litoke mashariki lende magharibi kila siku? Mwendo wake ndo ule ule, unatupa saa 24 usiku mchana, usiku mchana. Nani ana maintain vitu hivi? Mmiliki ni nani? Kaumba nani? Waulize. Qul lillahi, wakijibu wasijibu, waambie hivi ni vya Allah. Jua, miti, mimea na nini. Yaani wewe unajisifu mkulima, unajisifu mfugaji. Nani aliumba ng'ombe, kuku? Unajisifu mkulima, wewe ukishaweka mbegu zako katika ardhi, anayeotesha ni nani mpaka ukafika wewe kuvuna? Yaani maswali mengi ya kiufundi muulize hata kafiri tu, hana jawabu zaidi ya kukujibu nafahamu Mungu ndo anafanya hivyo. Qul lillahi, waambie vyote hivyo ni vya Allah. Kataba ala nafsihi rahma, munachojivunia nyinyi ni kwamba Allah amejiandikia rehma katika nafsi yake. Rehma yake ndo inatawala, ghadhabu zake zimedhibitiwa na rehma yake. Ndio maana mnakorofisha mkajisikia mko safe, salama tu, hampigwi punishment ya haraka haraka hapa, kwa sababu rehma ya Allah hapa inatamalaki, na ndo iko kwenye jina lake la Rahman. Hivi sasa Allah ni Arrahmanu, anarehemu wanaomkubali na wasiomkubali, wazuri na wabaya, wenye faida na wanao hasara. Rehema yake inatawala, ndo wanayojivunia watu wakorofi sasa hivi. Kataba ala nafsihi rahma, Allah amejiandikia rehma. La yajma'annakum, wallahi atakukusanyeni. Hapa ni mpito tu, munaondoka kila mtu siku yake ikifika, lakini habari haijaisha, hii safari ni ndefu. La yajma'annakum, wallahi Mola wenu atakukusanyeni pamoja, ila yaumil qiyama, kwenye siku ya Kiyama. La raiba fihi, hili suala halina shaka, lipo tu.
Nyinyi mkilikubali lipo, msipolikubali lipo, mkiamini lipo, msipoamini lipo, mkijitayarisha lipo, hata msipojitayarisha potelea mbali, ni kwa hasara yenu wenyewe. Ili jambo lipo, la raiba fihi, halina shaka. Alladhina khasiru anfusahum, watakaojikuta wamekhasiri nafsi zao siku hiyo, fahum la yu'minun, ni wale waliokuwa hawaamini. Kila wanachoambiwa wanasema sio kweli, tunazinguana tu, wanatutisha, lakini hatutishiki. Basi wewe usitishike, fanya ya kwako, usubiri matokeo. Tunafika kwenye aya ya 12 hiyo leo. Inshallah tutakuja kuendelea na aya 13 kwenye DARSA ifuatayo biidhnillahi taala. Imamu anasema ana shida ya kuongea na wanafunzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.